Bwana Yesu asifiwe. Mwana Nazareti, nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha tena katika ibada ya siku ya Jumamosi. Ninaomba tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tuna kila sababu za kusema asante kutuwezesha kuiona siku ya leo. Tunaomba Bwana ukaanze nasi, maliza nasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hapo ulipo, chukua kitabu chako cha Tumwabudu Mungu, Biblia yako pamoja na notebook na peni. Ninaomba ufungue kurasa namba 350 tunapokwenda kuanza ibada yetu. Tutaenda kwa kupokezana katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutaenda pia kwa kuimba kwa kupokezana. Bwana unifumbue midomo yangu na kinywa changu kitanena sifa zako. Bwana unikumbushe kwa neema yako, unijilie kwa wokovu wako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Amen. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Ingekuwa ili leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ninakaribisha wimbo namba 259, Yesu ni rafiki yetu. Tutaimba beti namba 1 tunapokwenda kujiandaa ujumbe wa neno la Mungu. Yesu ni rafiki yetu, akaaye mbingu, akaaye mbingu, tuombea kwa Baba na kutupatanisha. Lakini twajikosesha, twajitwika maba, twajitwika maba, tusipomtafuta, tusipomtafuta yeye na kuomba kwa kweli. Turudie tena beti la kwanza. Yesu ni rafiki yetu, akaaye mbinguni, hutuombea kwa Baba na kutupatanisha. Lakini twajikosesha, twajitwika mabaya, tusipomtafuta yeye na kuomba kwa kweli. Baba, tunazidi kuja mbele zako, tunaomba Bwana ukatufungue akili zetu pate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Amen. Kichwa cha somo siku ya leo kinasema ni hukumu kwa huruma, Yesu ni mpatanishi. Ni hukumu kwa huruma, Yesu ni mpatanishi. Anatoka kitabu cha Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 19. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 19. Tasoma kwa msaada Bwana. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye Alitupa huduma ya upatanishi. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni andiko ambalo lipo familia na sisi, lakini leo nataka tujifunze kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata imekuwa, ina maana imetokea kitu ambacho hakikuwepo. Hata imekuwa, imetokea, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Baada ya mtu kuchukua hatua ya kuwa ndani ya Kristo, amefanyika kuwa kiumbe kipya. Ina maana hapo awali kabla ya kuwa ndani ya Kristo hakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na maana kuna mambo ambayo hapo nyuma yalifanyika. Sasa baada ya kuwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya, na yale ya mambo ya nyuma yaliyofanyika miaka iliyopita unaambiwa sasa yamepita baada ya kuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma andiko la Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ili upate kunielewa zaidi. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 29 mpaka wa 30. Na unasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vichongwa kwa ustadi na kwa akili za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa naongelea juu ya kulinganisha Mungu pamoja na vitu vilivyochongwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kulinganishwa na fedha au kulinganishwa na jiwe na vitu vyote vilivyochongwa kwa akili ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wakili watu sasa anawaagiza watu wote wakili mahali mahali watubu. Watu wote wa kila mahali watubu. Watu wote wa kila mahali watubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anaongelea habari za kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu nasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Zile zama za zamani, zama za kale, watu walikuwa wanaabudu miungu mingine, lakini mpaka sasa hivi kuna watu wanaabudu miungu mingine. Watu wanaabudu jiwe, watu wanaabudu vitu ambavyo vimechongwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaambiwa neno la Mungu, tazama, anasema katika hichi kitabu tulichosoma siku ya leo, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Upya unaongelewa hapa ni kuacha mambo ya kale, mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, mambo ambayo hayampendezi Mungu, ikiwa mojawapo ni kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kuna watu mpaka sasa hivi tuna katika neema hii ambayo Mungu ametubariki kuwa nayo, bado wanaabudu miungu mingine, bado wanaabudu miungu mingine. Lakini siku ya leo ninakushauri mpendwa katika Kristo, kama unaabudu miungu mingine, achana nayo, achana nayo na umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Ukisoma kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 12 nasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ngoja nirudie tena, sema Warumi 10 mstari wa 9 mpaka 12, nao nasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha kukiri tu na kuamini, tunaona kuna matokeo ya kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo wokovu unakuja kwa kukiri, kumkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa hiyo wokovu upo katika njia hiyo, na ukisoma andiko nasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya ni maisha, kiumbe kipya ni mfumo wa maisha mapya ya wokovu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mtu anapookoka anaenda tofauti na ule mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwana Nazareti. Tukiangalia andiko lingine, tukiendelea, anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Vyote pia vyatokana na Mungu. Tunajua kabisa katika neno la Mungu nasema pasipo yeye hakuna jambo lolote lilofanyika, pasipo neno hakuna jambo lolote lilofanyika, pasipo neno hakuna jambo lolote lilofanyika. Na tunaona Mungu alitumia neno kuumba hii dunia, kila kitu kilitumiwa neno, kasoro mimi na wewe tu, ambapo Mungu hakutumia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ukijaribu kuangalia anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote vyatokana na Mungu. Anaendelea, kuna vitu vingine ambavyo watu wanadhania kwamba havijatokana na Mungu katika maisha tunayoishi. Anadhania havijatokana na Mungu. Na shetani ni mjanja sana. Anakwambia ya kwamba ukimsujudia atakupa mali zote na miliki za hii dunia. Ukienda kwa waganga taka utajiri. Lakini neno la Mungu linasema mbingu na nchi ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo shetani hana chake, hana chake katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote vinatokana na Mungu, lakini yeye anawadanganya watu ya kwamba vile vitu vinatoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mara nyingi sana unapata vitu kwa njia ya shortcut, huwa havidumu, vinatoweka kama vinavyopatikana kwa haraka zaidi, na ndivyo vinavyotoweka kwa haraka zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anasema aliyetupatanisha sisi nafsi yake kwa Kristo alitupatanisha. Ina maana tulikuwa hatuna muunganiko. Tulikuwa hatuna muunganiko kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Isaya, soma kitabu cha Isaya hapa utapata kunielewa zaidi. Isaya 59 mstari wa 2 na unasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu. Anasema lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu. Maovu, uovu ni dhambi ambayo ni sugu, ni dhambi ambayo ilitendeka kipindi cha mababu na mabibi, vipindi vilivyopita nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni uovu ambao unafuatilia sasa mpaka vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini maovu yenu yamewafarikisha. Farikisha inatokana neno kufariki, yamewaua, yani yameua ninyi na Mungu wenu, ameua uhusiano wenu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hataki kusikia. Hataki kusikia nini? Mnapokwenda mbele za Mungu kuomba, hataki kusikia tena. Maombi, ajenda tunazoleta mbele za Mungu, hataki kusikia tena. Ni kwa sababu ya dhambi, lakini pia na uovu ambao dhambi iliyotendwa kabla ya wewe kuzaliwa, kipindi cha nyuma, na ile dhambi haikutubiwa. Kwa ile dhambi inaendelea bado kufuatilia kizazi mpaka kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa siku ya leo tunaambiwa Mungu alitupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, alitupatanisha. Alitupatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumtuma mwanake pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Kumtumwa na akafa pale msalabani, ikafanyika ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafanyika ondoleo la dhambi. Baada ya kufanyika ondoleo la dhambi, tukapata upatanisho. Ile ondoleo lilienda likafanya ondoleo la dhambi, likafanya ondoleo la maovu yaliyofanyika nyuma, tukapata upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Waefeso wa pili mstari wa 13 nao unasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Na nirudie tena, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa hiyo kumwagika kwa ile damu pale msalabani imetufanya kutuweka karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetufanya kutuweka karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kumbuka kichwa cha somo kinasema Yesu ni mpatanishi. Yesu ni mpatanishi. Haleluya. Andiko rudie tena, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ukisoma Matendo ya Mitume ule sura ya 17 pia mstari wa 28 nasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja tuliangalie hili neno kidogo nalo, tunaposema kwamba maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kusoma kitabu cha Yohana 15, kitabu cha Yohana 15, utapata kunielewa zaidi. Ile andiko ni andiko ambalo Yohana 15 mstari wa 7 nao unasema, Yohana 15 mstari wa 7 unasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Ninajaribu kuelezea juu ya kukaa ndani ya Kristo, kama hapa alivyosema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume aliposema kwenye mstari huu wa 28, 17, 28, kwa maana ndani yake yeye tunaishi. Tunakaaje ndani ya Kristo? Tunakaaje ndani ya Kristo? Ni pale tunapoliweka neno lake ndani yetu, kama kitabu cha Yohana 15 mstari wa 17 anaposema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Neno lake Kristo linapokaa ndani mwetu, tukaenenda vile sawa na Kristo anavyohitaji tuenende, ni dhahiri kabisa tupo ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa sawa na sisi wa KKKT, unapoenenda kwa utaratibu wa KKKT ni dhahiri kabisa inaonyeshwa wewe upo ndani ya KKKT. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoa mfano mpesi zaidi ili upate kuelewa. Unapokwenda kwa utaratibu wa KKKT, basi ni dhahiri kabisa wewe upo ndani ya KKKT. Hivyo hivyo pia kadhalika hata ndani ya Kristo, unapokwenda sawa na neno la Kristo Yesu Kristo, ina maana na wewe upo ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kuna wengine wanaweza wakadhania kwamba wapo ndani ya Kristo, lakini hawapo ndani ya Kristo kwa sababu hawaendi sawa na neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona yule mwanafunzi wa Yesu ni kwa sababu neno la Kristo lilikuwa ndani mwake, kiasi ya kwamba hata kunena kwake, hata kutembea kwake kulikuwa kunafanana na Kristo. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya Kristo, kuongea kwako, maneno yako yanakuwa yanafanana na Kristo. Kuenenda, mwenendo yako, maisha yako yanakuwa yanampa Mungu tukufu, yanazilika kabisa. Hamna haja mpaka useme Bwana Yesu asifiwe. The way unavyoongea, the way unavyoenenda, the way unavyojumuika na wenzako, inajulisha kabisa wewe ndani mwako, wewe upo ndani ya Kristo na Kristo yupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni kitu ambacho kinaumiza sana moyo kuona mtu unakwenda ibadani kila Jumapili, yamkini unasali, unaingia kwenye maombi, unasoma neno la Mungu, lakini cha ajabu haupo ndani ya Kristo. Haupo ndani ya Kristo. Ni kwa sababu gani? Ulitendei kazi neno la Kristo. Unapokuwa unalitendea kazi neno la Kristo, ndio linakuzilisha kwamba upo ndani ya Kristo. Ni sawa sawa na mlevi. Mlevi akinywa pombe ndo anaonekana kwamba huyu yupo katika ulevi, amelewa. Lakini akiwa hanywi pombe, ameacha, huyu tunaona kabisa hayupo tena katika ulevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachohitajika ni utekelezaji. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 22 kinaongelea juu ya kusikiliza neno la Mungu na kulitendea kazi. Shetani amewaacha watu wanaenda kanisani, watu wanasoma neno, lakini amewabana sehemu moja ya kutekeleza hilo neno, sasa kulitendea kazi. Hapo ndo wamebana watu wengi sana, na kutokana na kutokutendea kazi neno inakufanya moja kwa moja usiwe ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na mpendo useme wewe ni MKKT alafu una tumwabudu Mungu, uhudhurii jumuiya, una bahasha, alafu kingine hata ibadani kwenyewe uendi, unaenda siku kwa matukio, lakini unasema ni MKKT. Hapo hutokuwa ni MKKT. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufuate taratibu ambazo zitakujulisha kwamba upo ndani ya KKKT. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kadhalika ni hivyo hivyo, ukiwa ndani ya Kristo lazima uwe mtekelezaji wa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mwana Nazareti. Tunaendelea na ujumbe wa neno letu, anasema aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho. Baada ya kufanya ule upatanisho, ameweka ndani mwetu huduma ya upatanisho. Kuna watu ambao kazi yao wao ni kuvuruga, hawapendi kuona mambo yakienda vizuri, watu wakikaa kwa amani. Akiingia kwenye huduma, yeye ni kuvuruga, hataki mambo ya kupatanisha. Upatanisho ni moja ya huduma ambayo Mungu ameachia ndani ya mioyo yetu ili tuweze kutimiza yale makusudi yake kwa neema aliyotubariki kwa nayo. Upatanisho labda mkini kwenye huduma, kwenye kwaya, kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri, kuna kwazo za hapa za pale. Kwa hiyo Mungu ameachia huduma, lakini kuna watu wengine hawapendi kuona mambo ya kupatanisha, mambo ya kukaa pamoja, mambo ya kuelewana. Hawapendi maofisini, hawapendi. Yeye furaha yake kuona mmekwazana, mmevutana. Wengine ni ndugu, hawapendi mambo ya kukaa pamoja, mambo ya upatanisho hawapendi. Wao ni magomvi mwanzo mwisho. Yaani wakikutana ni magomvi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo mpendwa, ninakukumbusha kwamba Mungu ametupa huduma ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akusaidie kuwa ni sehemu mojawapo ya kutekeleza hiyo huduma ya upatanisho. Ninakumbuka kina kijana mmoja alikorofishana na mke wake, na ile kesi ilibidi niingilie kati kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu. Nikaingilia kati kuweza kuwapatanisha. Na ashukuriwe Mungu, ikawezekana hilo swala, wakaweza kukaa pamoja. Wakaweza kukaa pamoja. Baadaye wakaja tena wakagombana. Walivyogombana, Mungu akanionyesha kwa njia ya maono kwamba watu, kwa sababu bado hawajafunga ndoa, lakini hawa watu watakuja kufunga ndoa. Nikaambia kabisa kuna majira na nyakati mtakuja kufunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walikuwa wamekorofishana, haelewani. Sasa hivi ninavyoongea wamerudiana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini kwa jina la Kristo, Yesu Kristo, kwamba hawa watakuja kufunga ndoa, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Akisema ndio ni ndio, hakuna asemaye hapana. Haijalishi mmekorofishana mara ngapi na ndugu jamaa na marafiki, lakini siku ya leo ni maombi yangu mkapate kupatana tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Ukiendelea nasema, yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza utapata kuona, Yohana wa kwanza utapata kuona ile andiko hapa. Ni andiko ambalo linafahamika sana. Yohana wa kwanza sema, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anaendelea sema, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kienda mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wake pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema kweli. Ina maana ile neno lilivyofanyika kuwa mwili akafanyika kuwa Yesu Kristo. Hapo mwanzo Alipokuwa neno alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni Mungu. Alipokuwa neno alikuwa ni Mungu. Alipokuwa neno alikuwa ni Mungu. Soma 19 anasema, yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Ina maana kitendo cha kubadilika neno kufanyika kuwa mwili, akafanyika kuwa Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo ndani mwake alikuwa na Roho wa Mungu. Kubadilika kuwa mwili, ile neno likafanyika kuwa mwili, akafanyika Yesu Kristo. Ndani mwake alikuwa na Roho wa Mungu. Anasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni moja tu, kutupatanisha. Kwa hiyo ilibidi Roho wa Mungu awe ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yamkini kuna namna moja au nyingine una kutokuelewana na watu mbalimbali, ndugu, jamaa na marafiki. Yamkini kuna changamoto inayokusumbua ambayo ni uovu wa zama zile za zamani. Hebu mpokee Bwana Yesu siku ya leo, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upatanishwe na Mungu ali hai. Ndugu na jamaa wote ambao shindwa kuelewana, waweke mbele za Bwana, uwaombee ile roho ambayo inafanya mshindwe kuelewana ipate kuondoka na mrejee tena katika upatanisho, katika kutimiza ile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Basi huu ni mwisho wa ujumbe wetu wa siku ya leo. Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, na kila sababu za kusema asante kwa ajili ya ujumbe wako. Kufanyike uponyaji na taa na mwanga katika maisha yetu ambayo umetubariki kwa nayo Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Amen. Tufungue ukurasa wetu ule wa 350. Sema tutaenda 350, anasema Bwana unifanyie miguu yetu njia za kunyoka, neno lako lituongoze kokote tutakapokwenda, toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Sala ya kimya. Amen. Tusome maandishi meusi ukurasa 353. Na kushukuru Baba yangu wa mbinguni kwa jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo, kwa kuwa umenilinda usiku na kunizuilia maumivu na hatari zote, na kuomba unilinde hata mchana huu wa leo, nisikose njia yako wala kupatwa na maovu. Unipe kukupendeza na matendo yangu, mwenendo wangu uwe mzuri, kwani mwili wangu na moyo na vyote nilivyo navyo naviweka mkononi mwako. Malaika wako mtakatifu awe pamoja nami, shetani asinishinde. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa kwa mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe tukosea, usitie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu atubariki na kutulinda. Amen. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sisi sote. Amen.
Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana. Mungu akubariki sana kushiriki ibada ya siku ya leo. Nipende kukumbusha muda wa kutoa sadaka mwisho saa 6. Namba ya mweka hazina yetu ambaye namba yake itatumika kutuma sadaka ni namba 0758 55 80 47, 0758 55 80 47. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema na baraka.